Noah Kipkemboi, KTN News.
Kwa hayo yakijiri, Rais William Ruto amewarai madaktari wanaoendelea na mgomo wao kuweka mbele maslahi ya Wakenya na kurejea kazini. Akizungumza wakati wa maadhimisho ya sikukuu ya Leba, Rais William Ruto alielezea kuwa kwa sasa taifa halina uwezo wa kifedha kutimiza matakwa yao yote ya madaktari, ila inafanya kila iwezalo kutafuta suluhisho. Mwanahabari Husna Mohamed na taarifa kamili.
Akizungumza katika bustani ya Uhuru, Rais Ruto akiongoza maadhimisho ya 59 ya siku ya Leba amewataka madaktari pamoja na wahudumu wote wa afya kusitisha migomo yao na kurejea kazini.
Na ndio nawauliza hata madaktari wetu, tumeweka kwenye meza yale serikali iko tayari kufanya. Kati ya mambo nafikiri 19, serikali imekubali mambo 17, imebaki 2 kwa sababu haiwezekani kwa mambo ya fedha. Na wauliza madaktari wetu warudi kazini, mambo tutarekebisha, uchumi tutazalisha, na kila mtu atapata haki yake tukisonga mbele.
Rais akiyasema hayo siku moja baada ya wahudumu wa afya wakiwemo madaktari na maafisa wa utabibu kuandaa maandamano yao ya kila Jumanne jijini Nairobi.
We are at a time of no turning back. We are at a time of no surrendering. Maybe they are waiting for us to get tired, but we cannot get tired.
We need to tighten our belts and live within our means as a country in order to make more resources available to manage our economic challenges and to invest in goods and services that benefit all, not just some citizens.
Mgomo wa wahudumu wa afya unaelekea mwezi wa pili nchini, na kama ilivyo kawaida, fahali wawili wanapopigana ni nyasi ndizo huumia, kwani Wakenya ndio wanaopata mahangaiko kwa kukosa huduma muhimu za afya.
It is neither just, proper, nor reasonable for any group to make demands that run counter to this imperative, elevate their claims above legitimate benchmarks, or exceed our economic capacity.
Husna Mohamed, KTN News, Nairobi.
Wakati huo huo, katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli amewashambulia vikali.